Vee Money aka Mama Seven ameweza kuingia kwenye rekodi ya kuwa msanii ambaye anakula bata sana kuanzia aweze kuingia kwenye mahusiano mapya. Tumezoea kuona wasanii wengi wakiingia kwenye mahusiano mapya wanakula bata wenyewe, unaelewa eh? Lakini at the end of the day unakuja unaona kabisa kwamba mbona haya mahusiano yana malengo, haya mahusiano mbona yatafika mahali. Lakini kwa Vanessa Mdee ambaye alikuwa amekaa kwenye mahusiano na mwanaume mmoja ambaye sio mwingine tunamzungumzia Juma Khalid aka Jux, kwa kipindi chote kile ambacho Vee Money alifanikiwa kukaa kwenye mahusiano na Juma Khalid aka Jux, kiliweza kumsaidia kwa namna moja ama nyingine. Nikizungumza kwamba kiliweza kumsaidia kipindi kile ni kwamba alikuwa settled na mwanaume mmoja. Unajua kuna ile kudate, mnaachana, mna date, unajikuta kwa mwaka udate na wanaume watano, 10. Lakini kwa sasa hivi imemsaidia, na haya yamezua gumzo baada ya kuonekana hizo picha zake mpya akiwa na Seven, picha ambazo zilikuwa ni picha fulani hivi za vacation, lakini pia zilikuwa ni picha fulani hivi za holiday hii ambayo tunazidi kuisherehekea ikiwa ni Merry Christmas, lakini pia tukiwa tunasubiri that new era, tukiwa tunazungumzia 2022, mwaka fulani hivi ambao tutakuwa ni mwaka wa kipekee, mwaka wa mafanikio, itakuwa the blessed one, na mambo mengine mengi tutayashuhudia na tutayaona. Sisi tunasema congratulations kwa wote. Tunajivunia. Unajua kuna mambo tukiyafanya kwenye maisha yanatufanya sisi tunajivunia, tunakuwa proud, na katika mambo ambayo tunajivunia kutoka kwa Vanessa Mdee na Rotimi ni kwa namna ambavyo tunaona wanaishi maisha yao. Unajua kuna yale maisha ya kupretend, mnakuwa mna pretend inakuwa too much. Lakini kuna maisha fulani mpretend sana, lakini mnakuwa mna share ile love, mna share moments, na Vanessa Mdee ni mmoja kati ya mtu ambaye ile moment inamfurahisha. Alikuwa ameimiss ile moment, anaipenda ile moment. Ilikuwa ni moment fulani hivi ambayo inamletea tumaini kwenye maisha yake, faraja kwenye maisha yake na vitu vingi sana kwenye maisha yake. Kwa hiyo alikuwa anajifeel proud, proud, so proud kuliko hata ilivyokuwa kwa mara ya kwanza. So we know a lot, tunajua vitu vingi na tuna experience vitu vingi, na sisi tuko proud sana na yote ambayo yanaendelea, sio tu kwa Vanessa Mdee, lakini pia kwa wasichana wengine wengi ambao wanamchukulia kama Vanessa Mdee mfano wa kuigwa na wanatamani waweze kufika kwenye mahusiano yaliyoko strong kama hivi ambavyo tunaona kwa Rotimi na Vanessa. Vanessa Mdee amesema anatamani mtoto wa pili, na hayo yote ni kwa vile ambavyo ameona caring kutoka kwa mpenzi wake. Tunamzungumzia Rotimi ambaye amezidi kumuonyesha true love na sio fake love. Yani amejiachia afu anamuonyesha ule upendo wa dhati. Yani amejiachia kabisa kwa baby mama wake, afu anamuonyesha kwamba anampenda, anamjali, anampenda na Seven na anataka ampe ule upendo ambao alikuwa ameumiss kutoka upande wa pili. Na mimi nikasema why don't I share na wewe muonekano mpya wa Vee Money na Seven, lakini pia niweze pia kushare na wewe story, nikueleze jinsi gani ambavyo Vanessa Mdee ameingia kwenye rekodi ya wasanii wa kike ambao wako kwenye penzi lenye furaha, penzi ambalo linampatia yeye amani ya moyo, penzi linalomfanya kila kuitwapo leo azidi kuwa mpya Mama Seven wetu. Congratulations kwao, new couple in town, new post in town ni yeye pamoja na mtoto wake Seven ambaye anazidi kukua vizuri tu akiwa na afya njema. Mimi ni DJ Dodo, subscribe to YouTube, turn on notification. Bye bye.